Wapo wanaosema siri ni ya mtu mmoja. Wengine huamini siri inaweza kubaki salama ikiwa inajulikana na watu wawili pekee, lakini ikifika kwa mtu wa tatu, basi si siri tena.
Kwanza siri yani ni kitu ambacho unakificha watu wengine wasikijue. Kwa hiyo ukikitoa ukampa mtu mwingine, huyo mtu mwingine anaweza naye asiwe na kaba, akaenda kumpa mtu mwingine, ikawa tena sio siri. Kwa hiyo siri ni ya mtu mmoja.
Mimi pia nina siri zangu, siwezi nikamwelezea hata mzazi wangu wala yule rafiki yangu wa karibu, hata mme wangu siwezi nikamwambia vitu vyote.
Katika maisha ya kila siku, watu hubeba siri kwa sababu mbalimbali. Wengine hulinda familia, marafiki au kazi zao, huku wengine wakihofia kuhukumiwa na jamii endapo ukweli utawekwa wazi.
Kuna baadhi ya siri unapozitoa mtu anaogopa kuzitoa kwa sababu ya kudhurika. Kwa mfano, unajua kabisa hapa mtaani kuna mtu muuaji na ni mtu ambaye ana roho mbaya. Kwa hiyo unapotoa siri yake akijua, ina maana atakudhuru. Kwa hiyo utashindwa kuitoa kutokana ili ulinde nafsi yako.
Kuna kitu kinaweza kinaharibu jamii na hutaki kukitolea ufafanuzi, yani kutoa siri yake ukaificha. Kuna mawili, kuna mwingine katika ule mtandao wa ile kitu kinaharibu jamii na yeye anahusika katika lile swala, huyu hawezi kutoa siri kama hiyo.
Mwingine ukiongea labda madhaifu yako au siri zako au kitu chako kinachokuumiza, watu wengine wanachukua ile kama fimbo ya kukuchapia, inakuwa changamoto, yani inazidi tena kukutesa. Unakaa unapita sehemu unakuta mtu anaongea kitu chako, inaumiza zaidi na zaidi na zaidi. Kuna namna tu vitu vingine huwezi kuvisema, yani huwezi, yani hata kama ufanyaje kuvisema.
Pamoja na mitazamo hiyo, wataalamu wa afya ya akili wanaeleza kuwa si kila siri huwa na athari zinazofanana.
Kuna watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kihisia ambao tunasema kwamba wana emotion intelligence, wana uwezo mkubwa wa kuhimili na kustahimili na kubeba siri, na mwisho wa siku athari zake zikawa ni ndogo sana au athari zake zisiweze kuonekana. Na kuna watu wengine pia wanakuwa hawana uwezo huo. Hapo hawa ndo wanakuwa wanakumbwa na athari kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu inawapelekea pengine kuweza kukosa utulivu.
Hata hivyo, siri inayobeba maumivu, hofu au hisia za hatia inaweza kuwa mzigo wa kihisia kwa baadhi ya watu ikiwa haijapatiwa njia salama ya kushughulikia.
Mtu anapoongea siri ni muhimu kuweza kuelewa inamsaidia kuweza kubalance akili yake kukaa sawa, na mwisho wa siku kupata ile afua au kupata kupona kihisia.
Inaelezwa kuwa kuzungumza kuhusu jambo linalokusumbua si lazima kulitangaza hadharani. Badala yake, mtu anaweza kuzungumza na mtaalamu wa afya ya akili, mshauri au mtu anayemwamini ili kupata kutua mzigo mzito unaomsumbua moyoni.
Wapo waliokula kiapo ama kuweka nadhiri ya kutunza siri mpaka kifo. Ina maana wapo waliofariki dunia wakiwa na siri zao. Lakini vipi kwa mtu ambaye yupo hai sasa na mwenye siri ambayo inamuumiza? Je, kunyamaza ni kuponya au kunyamaza kuna dhuru? Kutoka Dar es Salaam, Khalid Gangana, TBC.